Haleluya, mtu wa Mungu, na tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nataka nilete fafanuzi hizi kwa uchache ambazo kwa wengine mnasema hubiri Injili, hubiri Injili. Kwanza Injili tayari inaeleweka ni uwezo wa Kristo uletao wokovu. Injili ni habari njema, habari njema. Injili ni habari, sio zile njema tu zinazofurahisha. Inaweza ikawa ni njema ambayo kuleta taarifa fulani, lakini ni njema. Sasa nataka niongee, nilete fafanuzi hizi kwa uchache na ufupi sana, ili tuweze kujua ya kwamba injili ni nini. Je, injili ni kusoma tu maandiko ya akina Mathayo, ya kina Yeremia, ya kina Shadrach, Meshach na Abednego? Injili majibu ni haya hapa. Kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, hakuna asiyehubiri injili. Na narudia tena, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, kwa wale mnaosema hubiri injili, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, hakuna mtu yoyote duniani asiyehubiri injili. Inategemea tu unahubiri ili iweje, kwa lengo gani, kwa makusudi yapi, ili uchochee nini, utengeneze nini, lakini hakuna asiyehubiri injili. Yaani hakuna mtu anayeweza kukwepa kuhubiri injili. Sio lazima asome maandiko. Hakuna mtu anayeweza kukwepa kuhubiri injili. Sasa injili, kuna injili ya maneno, kuna injili ya maisha. Yaani usipojibu umehubiri injili, ukijibu umehubiri injili. Ukiishi maisha mema umehubiri injili, ukiishi maisha mabaya umehubiri injili. Ukiwa na tabia mbaya chafu umehubiri injili, ukiwa na tabia njema umehubiri injili. Sasa ukisoma nyaraka za Yesu, ukisoma Yesu maisha yake, yaani maisha yake alipowajibu watu alihubiri injili, alipokaa kimya alihubiri injili. Maisha yake tu yalikuwa ni injili tosha, hata pasipo kuongea lolote, hata pasipo kuongea chochote. Maisha yake tu yalikuwa ni injili tosha. Sasa maisha pekee ndiyo yenye nguvu, maisha pekee ndiyo yenye kuonesha injili dhahiri. Kuna watu ni kweli hamuongei, lakini maisha mnayoyaishi pekee ni injili tosha. Lakini sina maana ya kwamba usiongee, sina maana ya kwamba uishi hovyo vibaya, sina maana hiyo. Maana yangu ni njema sana kuonesha ya kwamba hakuna asiyehubiri injili. Ukimjibu mtu, ukijibu kwa komenti umehubiri injili, usipojibu umehubiri injili. Ukiishi maisha ambayo ni mema umehubiri injili, ukiishi maisha ambayo ni mabaya alafu nyingi umehubiri injili. Yaani hakuna asiye ikwepa injili, hakuna mtu ambaye anaweza akaikwepa injili, sababu injili pekee ni maisha, ni maisha, ni maisha. Inategemea ni maisha ambayo yanakupelekea uhubiri nini, uhubiri nini. Unaweza maisha mema yanahubiri mema, yanawakilisha ufalme, yanawakilisha Mungu, lakini mabaya, maisha mabaya, tabia mbaya zinahubiri injili, zinawakilisha ufalme wa shetani. Yaani kila mtu ni wakili, inategemea uwakili wako unamwakilisha nani, uwakili wako unamwakilisha nani. Ndio maana nimesema hizi ni fafanuzi ambazo nazileta ili watu waweze kujua ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa kuhubiri injili, ambaye anaweza akaikwepa injili.
Ni kweli inafahamika, ni kweli inajulikana kwamba Injili ni habari njema. Injili ni habari njema, lakini ni njema ziletazo wokovu, ni njema ziletazo matumaini, ni njema ziletazo uponyaji ndani yake. Lakini mbaya ni maisha mabaya ni injili ziletazo mauti ndani yake, ni injili iletayo mauti ndani yake. Hizi ni fafanuzi tu kwa ufupi ambazo Mungu akinipa neema naweza nikaja kuendelea nikaongea tena na tena ya kwamba kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri hakuna mtu asiyeweza, hakuna mtu ambaye anaweza akaikwepa injili, kwa maana sisi sote tu wahubiri. Inategemea unahubiri nini, kwa lengo gani, kwa makusudi gani. Wanaocheza pono, wale wanaohubiri injili kwa sababu wamejizatiti, wamejichomeka kwa shetani kwa 100%. Ndio maana wanahubiri kwa kuonesha kwamba wao wapo kwa 100% kwa shetani. Yaani hakuna ambaye anaweza akaikwepa injili. Sisi sote tu wahubiri wa injili. Nategemea unahubiri nini, injili kwa lengo gani, kwa makusudi gani, na yapi na yapi, ili yazalishe ama yalete matokeo yapi. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Neema ya Kristo pamoja nawe. Amen.